Kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Kwa siku ya leo mimi naongea kuhusu mkutano ulikuwa huko Bondo, ambapo maneno Bwana Musalia Mudavadi alitoa katika kinywa chake imeshangaza watu wengi na hata Wakenya wameshangaa. Bwana Musalia Mudavadi ni Chief Cabinet Minister katika serikali ya Kenya Kwisha, ambapo hivi majuzi last week alikuwa huko Bondo. Wakati Musalia Mudavadi alipewa nafasi, badala aongee mambo ya serikali, anajaribu kuongea, ikaonekana ya kwamba anaingilia Papa Raila Amolo Odinga Agwambo. Watu wakaanza kumupigia kelele. Swali tunauliza ni kwa sababu wananchi walikuwa wanasikiza vizuri sana wakati Musalia Mudavadi ameanza kuongea, ameanza kuingilia Papa Raila Amolo Odinga, wananchi wakasikia mbaya, wakaanza kumsautia. Yeye akakatiza speech, akaepa, akaanza kuongea maneno mengine. Ile kitu mimi nilikuwa nakwambia Bwana Musalia Mudavadi, ukienda kwa nchi ya wenyewe, hapana enda sambulia mwenye boma. Wewe uza sera zako kama chief prime minister, hiyo ulipewa. Hujawahi kusikia mahali popote Raila Amolo Odinga amekuingilia. Na sisi tunashangaa ya kwamba badala watu wa UDA, badala muuzie wananchi sera zenu, ule mtu mnaona tu ni Raila. Hata wewe Musalia Mudavadi, ODM ndiye amekulea, Papa Raila Amolo Odinga ndiye amekulea, unamfahamia kwa nini? Bwana Musalia Mudavadi, mimi nakuuliza swali. Hawa watu wa UDA, mimi nataka niulize wananchi, hawa watu wa UDA shida yao imekuwa ni Raila Amolo Odinga tu. Kila mahali, kila mahali, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Musalia Mudavadi, mimi nakuuliza swali. Musalia Mudavadi, mimi nakuuliza swali. Mimi nakuonanga unabebanga briefcase. Na hiyo briefcase ile kitu imejaa ndani, sisi tunafikiria ni documents ama mageuzi ya nchi unabeba, kumbe wewe ndio unabeba Mheshimiwa Ruto chapati. Wewe mwanaume mzima, wewe mwanaume mzima unabeba chapati, chapati kwa briefcase. Bwana Musalia Mudavadi, chapati, Musalia Mudavadi, chapati ndio unabeba. Kwani watu wa Bondo hawana chapati? Musalia Mudavadi, mimi nakuuliza swali Bwana Musalia Mudavadi, hii akili yako Musalia Mudavadi iko namna gani bwana? Tumeshangaa sana. Nyinyi watu wa UDA mkisimama mahali mtu mnafahamia tu ni Raila, ni Raila. Raila wakati alikuwa chief prime minister, wakati walikuwa wanafanya kazi na Mheshimiwa Kibaki, Raila alileta mageuzi kubwa hapa nchini. Na wewe umewekwa hiyo position, si uletee Wakenya mageuzi? Devolution mtu amepigania ni papa. CDF mtu amepigania ni papa. Wewe umeanza kupigania nini Bwana Musalia Mudavadi? Mimi nakuuliza swali. Bwana Musalia Mudavadi, wewe umepigania nini katika nchi yetu tangu muingie hiyo uongozi? Mimi nataka usimame mahali unaenda mikutano useme tunataka mageuzi namna hii namna hii, sio kwenda kutaja Raila. Kila mtu akienda choo ni Raila, kila mtu akipeleka bibi yake outing ni Raila, ukipeleka watoto shule ni Raila, ukipeleka ng'ombe kwa soko Raila, ukipeleka majani chai kwa nini kwa buying center ni Raila, ukipeleka miwa ni Raila.
Yaani Raila amekuwa ni kama ile tissue bwana Musalia Mudavadi mnajipanguzia. Raila amekuwa kama tissue. Raila amekuwa kama tissue bwana. Bwana Musalia Mudavadi mimi nakuuliza. Bwana Musalia Mudavadi mimi nakuuliza bwana. Raila amekuwa kama tissue. Mnatembea naye kila mahali, kila mahali, kila mahali ni Raila, ni Raila, ni Raila, ni Raila. Raila, Raila, Raila. Hamuna akili? Watu wa UDA, mimi nawauliza swali. Hamuna akili? Akili zenu ni udongo imechanganyika ndani ama ni upepo bwana? Bwana Musalia Mudavadi mimi nakuuliza. Badala msikane watu kutoka Western, watu kutoka Nyanza, watu mpaka huko Kisii, mkue kaunti moja. Kura zenu zikuwe kwa kikapu moja. Wewe ukifika wakati wa uchaguzi unaepa. Na Wetangula naye amechukua hiyo tabia. Watu wa Western, jameni, mtakuja kuongoza ni miaka gani? Kama sisi kutoka Nyanza tumejaribu tumefika hiyo kiwango. Nyinyi watu kutoka Nyanza, yani kutoka Western, ni wakati gani nyinyi mtajipanga? Watu wa Kakamega kwa kijipanga, watu wa Bungoma wanaepa. Sasa hii Kenya kweli, hii Kenya tunaelekea wapi? Kwa hivyo leo wacha nikuambie Bwana Musalia Mudavadi, popote uendapo, tafadhali ujiheshimu. Wewe beba briefcase yako, beba chapati zako. Sisi hatuna haja na chapati zako. Wakenya ile kitu wanahitaji ni mageuzi katika hiyo serikali ya Kenya Kwisha ambapo mliingia, lakini sio kwenda kutacha mwanamume mwingine ako kwa nyumba yake, wewe unaenda kumtacha kwa mikutano. Nyinyi uza sera zenu kwa wananchi, hiyo ndio tunataka peke yake, lakini sio kuingilia mtu kwa nini kwa boma yake kwenda kuanza kumtacha. Hiyo ni makosa kubwa Bwana Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi, mimi nakuambia, Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, mimi nakuambia mjiheshimu na mkuwe na heshima. Muheshimu Papa Raila Amolo Odinga hata akiwa na miaka 210, hata akiwa na miaka, sisi tuko nyuma yake na hatumuachi na hatuendi popote. Sisi tuko kwa Papa Raila Amolo Odinga, Agwambo Jakom, tuko nyuma yake. Asanteni.